Kutengeneza shoe shine ambaye haijawahi onekana Isiolo mzima. Uongo ama ukweli? Alafu wakati wa kampeni mkaambiwa, mimi siwezi leta tent, mimi siwezi leta car wash, mimi sileti sufuria. Si tu walisema? Hiyo sufuria sasa iko? Maendeleo gani tangu siku hiyo imeletwa? Naona juzi ile hema ndio sasa inaletwa, ile ya 50 seaters. Uongo ama ukweli? Mimi nilikuwa naleta ya 200 seaters, viti 400, nilikuwa nawapatia hii pesa. President alikuwa ananisaidia wakiwa deputy president. Hata si ndio? Lakini Borani waan jedhe, ilaareti haltanie. Wanni gaaf ule ule mwenzetu ambaye alikuwa wakati hiyo ako hapo. Hiyo ni sawa, nitaongea siku ingine. Lakini wacha niwaambie, hakuna wembe. Kura yetu iliibiwa. Uongo ama ukweli? Tulikuwa hapa Uhuru Primary. Walimwaga jeshi, wakatupiga, tukatoka. Uongo ama kweli? Hapa area yote Ngaremara tulikuwa na agent. Agent zetu si walikuwa wanafukuzwa? Mara hii nakuambia, sisi ndio wa kusema kwa hii serikali. Na hakuna mtu atatutisha. Sisi ndio wa kusema. Tunaelewana? Kwa hivyo wakuje wasema wembe ni ule ule tu, tukutane 2027. Hapa, hii wa viongozi mnaona hapa, kina Kiborek, kina ndugu yangu Nyakundi, Mutuse, Mbwire, wanazunguka 44 counties wakifanya miradi ya empowerment. Hii county peke yake ndio hawajafika. Waheshimiwa, nasema uongo? Wameshinda kufika kwa sababu hakuna kiongozi wa kuwaleta. Lakini saa hii sisi tumesema wamama wetu wasibaki nyuma, wa vijana wetu wasibaki nyuma, wakuje watufanyiwe economic empowerment. Muko tayari? Muko tayari? Ya mwisho nikimalizia, Homa Bay nilikuwa juzi. Homa Bay watu walikuwa wanafanya miradi ilikuwa inaitwa, nasikia Mheshimiwa Gole anaingia. Aya, wacha nitamkaribisha aletwe kwanza. Homa Bay niliona barabara ni dual carriage. Hapa zamani tulikuwa tunafanya kitu inaitwa Desert Disability Race. Hata hiyo sasa imeenda kaunti ingine. Hakuna kitu inaitwa maendeleo iko kufanyika katika hii kaunti. Kwa hivyo, mtu asiwadanganye ati kura atarudi saa 1, hiyo kura atakuwa akiona kwa ndoto. Unasikia? Tunaelewana? Alafu mi nataka kuongea na hii mjomba yangu anaitwa MRQ. MRQ, jana nasikia ulisema ati RDJ anataka kiti ya Isiolo South na anaweza enda ati kwa Kayole. Wacha nikuambie abuya yangu, hata wakati wewe ulienda kwa Kayole, mimi sijawahi kufikiria hata kuangalia huko. Mimi sio mtu ya kuuza hii jamii, sio mimi. An gosa takka haga garbaase. Ana warji takka garbaase dhageettani? Ana Boora fula fula dhaabee dhageettani? Guyyaan an Boora fula fula dhaabeleen hin dhuftu. An Booraan hojja wal hapa ni siku ile nitaona ile mtu alifukuzwa na Mutuse akifika hapa. Akifika hapa, mimi nakuja kusimama kura. Ndio nisimame hapo nikiprotect kura ya William Samoei Ruto. Yoo akkas hin taatin dubbii jaarolee teennaa irri hin guddadhu, Booran irri hin guddadhu,